Wewe, hebu subiri kwanza. Umeona hili jambo ambalo tumelifanya? Liishie hapa hapa. Sawa eh? Wauni wanasemaje? Kula nyama, nyamaza.
Hayo mambo madogo hayo. Mimi nakaba vitu vidogo vidogo kama hivi kwa pani. Au unataka tukaoge wote?
Uoge na nani?
Basi niage.
Kilikukuta nini mpaka ukawa pale usiku ule?
Matatizo tu.
Matatizo yapi?
Nilifukuzwa nilipokuwa naishi. Kwa hiyo nikawa sina sehemu yoyote ya kwenda.
Nani alokufukuza?
Nilifukuzwa na mume wangu.
Mumeo ni nani?
Mimi ni mke wa Mabebe.
Unataka kuniambia wewe ni mama yake Mwanaeli?
Ina maana wewe ndo mwanaume ambaye unagombaniwa na Mwanaeli pamoja na Chausiku?
Ya, ni mimi.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa na kukuita kwangu mimi kuna swala linanisumbua kuhusu Mwanaeli. Mwanaeli bwana ni mjamzito. Na kama mjamzito, mimi nilikuwa nafikiria kitu. Nilikuwa nahitaji tuitoe hiyo mimba. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ile mimba sio ya yule mchumba wake anayetaka kumuoa.
Tume roho yangu. Ha?
Kwa hiyo watu wakija kujua kwamba yule ni mjamzito, itakuwa ni fedhea kwangu na fitna zitazidi. Ndio maana hapa nimekaa mdogo wangu, nimefikiria, yani jibu sipati, kichwa kinaniuma, nikasema hapana, ngoja nimwite Hamida.
Dada, mbona ya moto?
Ya moto sana.
Ah, huyu mtoto amejua kutueleleza. Mama. Ila sasa wewe usijali. Wewe niachie mimi hili swala. Mimi nitalimaliza. Wacha mimi nikitoka hapa naenda kuongea na yule jamaa. Mbona swala dogo dada hili limeisha, usio na wasiwasi.
Ah, mdogo wangu utanisaidia sana, maana mimi nilikuwa sielewi nifanyeje. Tusipoitoa hii mimba ni aibu yetu wote.
Mtoto amejua kuyakuza jamani, ametueleleza. Sasa wewe acha mimi nitangulie kwanza kule nikaongea na yule jamaa mapema tu, swala limeisha.
Haya sawa mdogo wangu.
Unajua haya yote chanzo ni Mwanaeli.
Na nilikuwa na mpango mzuri kabisa wa kuivuruga ndoa yake. Lakini kile kilichotokea pale ndio kimefanya mimi nifukuzwe.
Pole sana. Pole sana kwa waliokukuta. Ila Mwanaeli na ujauzito wangu. Na mimi napambana ili ndoa isiweze kufungwa, sababu niweze kulea mimba pamoja na mtoto.
Sasa kama mimi na wewe mpango wetu ni mmoja, mimi ninavyoona tushirikiane. Kama tukifanikisha kushirikiana vizuri, tutafanikisha kuivunja ndoa yake.
Itakuwa vizuri sana kwa sababu wewe ni mtu wa karibu yake na unakaa eneo la tukio. Maanake kwenye hili kila kitu kitaenda sawa. Lakini Mwanaeli hapatikani kwenye simu. Vipi, hana simu?
Simu anayo ila anatumia namba nyingine. Kwa hiyo nitakupa hiyo namba anayotumia sasa hivi.
Basi sawa.
Da. Fresh tu. Hivi ba mtu, unaikumbuka ile dawa ulionipaga kipindi kile ya kutoa mimba?
Vipi, kwani una mimba?
Sio mimi. Sister ana binti yake. Yule binti ndo mjamzito.
Ah, kwa wanafunzi jao kweli.
Sio poa mwanangu. Yaani kama inawezekana tungeipata ingekuwa magoli sana. Kwani shilingi ngapi ile?
Ile kwa mwanangu ndo anakuwa nayo, kama kuhusu bei sijajua, ila hata akinitajia nahisi nitakuwa.
Da! Uwa! Ba mtu, nakupenda sana. Yaani siku zote umekuwa unanipambania. Yaani unaniweka mbele, unanifikiria kuliko hata unavyojifikiria mwenyewe. Nakupenda sana mwanangu.
Sasa mbona inaonekana mmepanga kwa siku chache kabisa?
Nani? Wewe bwana wewe, mimi nilisema kabla ya Husna, ukivuruge jina lile litatuharibia. Hakuna siku chache, hakuna siku nyingi. Hapa kinachotakiwa ndani ya siku mbili tatu hizi, jambo gubika gubua bimara.
Sasa unajua kuna shida moja. Unayoyasema yote mimi nakuelewa. Mjomba, eh?
Lakini sasa sisi huku watu wa Dar es Salaam jinsi walivyo wenzangu.
Mbona atia jambo uzito? Mbona atia jambo uzito?
Msikilize. Msikilize. Kwenye harusi unaweza kukuta mtu hapa anapata kiwanja, anatunza kiwanja, mwingine anatunza nyumba, mwingine anatunza kabati, anatunza vikombe, umeelewa? Yaani kila jambo linakuwa jambo kubwa. Sasa tukienda na kuambia bwana siku tatu kidogo tunaweza tukapata ushirikiano mdogo sana juu ya hilo, kwa ushauri wangu.
We fundi.
Kwa nini?
We fundi kusema watu wamekuletea kabati, dressing table uchongeshe kwa sababu ya kutunza na kwenye shughuli. Wewe ndio unatunza.
Hapana, mimi ni mshenga tu.
We mshenga wa nani?
Kulingana ya namna hivyo tunavyozungumza jambo hili, mji wetu huu sasa hivi umekuwa mji wa kukuza vitu vikubwa.
Unatunza wewe?
Ndio wao kwa wao.
Unatunza wewe? Shughuli yao ya kwetu sisi ndani ya siku mbili tatu inaisha, tunaondoka. Saa 12 tunaingia, tunachukua mke, tunaondoka. Watunzane wao. Kitu gani kisichoeleweka?
Labda mjomba, mimi labda nitoe ushauri ili kuweka kidogo wastani wa pande zote mbili, kwetu na kwao. Naomba tuwape angalau wiki 2 kwa maana ya siku 14 ili na wao kidogo wajipange. Unajua hili swala la ndoa bana, huku mjini liko kama biashara. Unaelewa? Kama alivyosema mshenga, watu wanatunzana majumba, maviwanja, watu wengine wanatunzana mamilioni, mamilioni 100, milioni 50. Umeelewa bana?
Sawa, nani wanatunzana wao, unatunza wewe? Wewe ndio unatunza.
Pengine na mimi na marafiki zangu mjomba wanataka kuja kunitunza.
Ah, kumbe alikuwa kikeni na kiumeni hapo.
Hapana, yani mjomba, hapa mjini ndoa zimekuwa kama biashara. Unanielewa? Yaani unapofanya jambo kubwa kama hili, maanake kuna watu pia wanakuja kuwekeza nguvu zao. Kwa hiyo tukiwakurupusha sana eti kwa sababu letu likwende, maanake tunaweza tukawa tunawakurupusha watu wakashindwa kukamilisha.
Kwa hiyo mimi niendelee kukaa hapa. Pashanchosha hapa. Wewe usifikirie mimi kwamba napenda kula
Siku 10
Siku 10 mjomba.
chipsi. Ndio nawaambia mimi nimechoka kula chipsi. Wewe huyu apiki huyu.
Oa Mau. Mau.
Ah, kipodozi.
Waje.
Sana.
Kama kaa.
Kama kawaida, niambie chafu yangu. Nipe mpya mwanangu.
Da, kwa mwanangu nimekuja na changamoto moja.
Changamoto gani?
Kufuata ile dawa maji meupe ile mwanangu. Unajua nataka nikaile shemeji yako tayari uko mazingira bendi nini, kwa hiyo nataka nikaporomoshe.
Ah, sema kipodozi unazingua mwanangu. Unajua ni miezi miwili tu imepita tangu nimekupa hiyo. Afu leo unataka tena kwa ajili ya mtu huyo huyo. Uone kama unatafuta tatizo mwanangu.
Sema yeye mwenyewe nimeongea naye amenielekeza kwamba hivi tukishafanya hii ndio inakuwa last chance yani. Kwamba hii ndio inakuwa the last yani, hii ndio mara ya mwisho. Yeye mwenyewe madhara si unajua kama ulivyonielezea mwenyewe namuelezea. Kwa hiyo kaniambia hii ndio mara ya mwisho yani. Nigea nini? Hizi atajistendia atakuwa makini. Fresh.
Sema kuwa makini mwanangu. Sio unanielewa? Usije ukasababisha matatizo mengine. Basi fresh dakika 2 nisubiri.
Ah, za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Ah, nilikuwa namuulizia mke wako Sijali. Yupo?
Ah, Sijali tangu ametoka jana mpaka leo hajarudi, na hata sijui ameelekea wapi.
Vipi mwanangu?
Yeah.
Ndio kama vile vile au?
Unajua mwanangu sometime niliforget mwanangu, wewe mwenyewe si unaona kichwa kilivyokuwa moto, kwa moto mazingira yenyewe hayo si unajua sio kitoto.
Kama baridi mwanangu, nakubali wala sikupingi kaka.
Hamna, hili swala limenichanganya kweli ubongo yani mpaka da.
Hii mara ya pili nakupa mwanangu, iwe mara ya mwisho kwenye kutumia. Maana hiyo ukizidisha matumizi yake unaweza ukampoteza mpenzi wako au ukamtafutia madhara makubwa ambayo inaweza kukuletea shida. Sijui unanielewa?
Afu kama mara kama ya tatu inakuja mwanangu, unaniambia nitumie kidogo, afu dawa yenyewe unaniwekea nyingi, yani inakuwaje kuwaje?
Mwanangu, hiyo dawa imekuja kwa majaribio, na ndio maana inavyokuja kuna nyingine ipo nyingi, nyingine ipo ndogo. Sijui unanielewa? Na ukishaifungua kwenye kuitumia haitakiwi kutumiwa tena. Kuwa makini sana, kwa sababu hiyo sio maalum kwa hicho kitu unachoenda kufanya. Sijui umenielewa?
Kama mbaya sana mwanangu.
Kawaida kaka, si unajua mjini hapa.
Au vipi?
Lazima utumie akili ya kuzaliwa ili maisha mengine yaendelee.
Sikupingi mwanangu, umetisha. Ngoja mimi niende niwahi mwanangu.
Sikupingi mwanangu kipodozi.
Oya bila kuchoka.
Oya sheria.
Oya salute.
Baridi.
Vipi mwanetu unatembea kama hivyo barabarani hapa au makini wewe?
Sasa nataka tutiane vilema sasa hivi, hata kama wewe ndio uko unaangalia mbele, kwani usingenikwepa?
Ah, unataka tubishane sasa. Mimi sina muda wa kubishana ujue.
Alafu kaka, sikiza, usinitishe. Hii Tanzania nchi ya amani, sawa eh? Tusitishane kabisa kwa sababu hapo ushanitia kilema tayari. Yaani hapa bega lote lina.
Oya, usitake kujuana. Umesikia? Usitake kujuana hata kidogo.
Yaani sasa hivi angenitoa bega jamani. Kaa kutiana vilema tu. Tutakubadilishana mwendo saa hizi. Kaa. Ovyo.
Kwa hiyo baada ya kufukuzwa na mume wako ndo kafikia pale.
Hapana. Nilifikia kwa Chausiku. Lakini sasa Chausiku alikuwa na mwanaume usiku ule. Ndio maana ikabidi niende nikakae.
Mwanaume? Mwanaume gani?
Alikuwa na Cheketu.
Cheketu. Cheketu. Yaani Chausiku imefika hatua ya kutembea na walevi wa hovyo kama Cheketu. Hey. Hey. Kweli dunia imeisha.
Bwana Madebe, Ndiyo, karibu tuongee.
Safi, hali yako mkuu?
Njema tu, nashukuru Mungu.
Nipo kwako hapa.
Aha, mimi nipo kibaruani kwangu, labda ungekuja kibaruani kwangu.
Maeneo gani?
Niko hapa kibaruani kwangu, kuko hapa mtaa wa Nyambwela.
Haya basi, ngoja nije. Hebu twende. Tunapajua.
Dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu we hawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa,